Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu tuliohudhuria, leo ni siku ya mwisho ya muhadhara wetu katika viwanja hivi. Niuzungumzie ugonjwa wa malaria. Watu wote tunafahamu na tunatambua malaria ni maradhi ambayo dawa iliyopendekezwa na Wizara ya Afya nchini kwetu, first choice ambao watu wametakiwa kuitumia ni dawa ya mseto. Kwa hiyo mseto ndiyo dawa namba moja ambayo Watanzania tumeidhinishiwa na Wizara ya Afya tuitumie kwa ajili ya matibabu ya malaria. Lakini serikali kuiruhusu dawa hii haina maana imekataza dawa zingine za juu zaidi ya mseto. Na ndiyo maana baadhi ya wagonjwa wanaopimwa malaria wakagundulika kiwango cha malaria, usiriasi wa tatizo na hali aliyonayo mgonjwa, daktari anaweza kufanya maamuzi ya kumfanya mgonjwa badala ya kutumia mseto achome sindano za masaa. Pamoja na uwepo wa dawa ya mseto kama tiba ya malaria, lakini wako watu wanachoma sindano za masaa atakazoshauri daktari. Kile kitendo cha kuchoma sindano za masaa haina maana kwamba mseto sio dawa ya malaria. Haina maana kwamba kuwa mseto hautibu malaria, la hasha, bali inalazimika mtu kuchoma sindano kutokana na condition ya malaria ilipofikia. Vivyo hivyo wako wagonjwa hawachomwi tena sindano kwa hali zao namna zilivyo, daktari atasajesti wawekewe madripu. Yani badala ya kuchomwa sindano za masaa, anakwenda nyumbani na kurudi, kama ambavyo kwenye mseto angemeza kisha akaendelea na shughuli zake. Sasa daktari atasajesti huyu mgonjwa awe anatundikiwa dripu, hawezi tena kurudi nyumbani, na badala yake atalazwa ili aangaliwe kwa umakini zaidi na daktari na manesi, na awekewe dripu kila baada ya masaa 4 na aongezewe dawa ya malaria kila baada ya masaa 8 kulingana na atakavyoshauri daktari. Kuwepo wagonjwa wanaowekewa dripu hakuna maana kwamba dawa zinazochomwa kwa masaa sio za malaria au mseto unaomezwa kwa masaa si dawa za malaria, isipokuwa mabadiliko ya matibabu yatategemea hali ya mgonjwa, usiriasi wa mgonjwa, ukubwa wa mgonjwa na uhitaji wa kea anayotakiwa kupewa mgonjwa. Na sisi tunalitambua hilo. Tumeweka mafuta, watu wameyapata, na leo tutatoa dawa maalum ya rosemary water ama rosemary juice ambayo mimi naamini itawasaidia watu wengi, lakini wako watu wanahitaji msaada zaidi, wako watu wanahitaji huduma zaidi. Inawezekana haya tunayotolea dawa leo sio yanayokusibu. Pengine wewe unasumbuliwa na pressure, ukikaa kichwa kinauma, moyo unakwenda mbio, unajisikia kizunguzungu, unachoka, unaishiwa nguvu, unapoteza fahamu na kadhalika. Inawezekana wewe shida yako ni vidonda vya tumbo, kinachokutesa ni vidonda vya tumbo, tumbo linajaa gesi, maumivu ya tumbo, haja kubwa kuwa ngumu, kukosa haja kubwa, kuhisi kichefuchefu, unajikuta tumbo linawaka moto, maumivu ya mgongo, unapata maumivu ya kichwa, back pain, mgongo unauma na kadhalika.
Inawezekana wewe tatizo lako ni hilo. Inawezekana wewe tatizo lako ni shida kwenye kizazi, mimba zinatoka, mimba zinaharibika, au mimba hazishiki, au na tatizo la maumivu wakati wa hedhi, au na matatizo ya kutokwa damu mfululizo, au na matatizo ya damu ya hedhi kutoka mabonge makubwa, au inafika mahali una kadha wa kadha wa kadha. Inawezekana wewe tatizo lako hilo na halitibiki kutokana na shida hizi za mafuta au matibabu haya ya mafuta. Inawezekana wewe mwanamume una tezi dume, mkojo unatoka unasinzia, maumivu wakati wa kujisaidia, mkojo unashindwa kuufanyia break, ukiuma huwahi kukojoa, ukichelewa kwenda chooni mkojo unajitokeza wenyewe. Pengine wewe maisha yako unapojisaidia mkojo unatoka slow, unapata maumivu wakati wa kujisaidia haja ndogo, au umeziba kabisa, umewekewa mpira na kadhalika na kadhalika. Haya yote haya yanaweza kuwa hayatibiwi na dawa tulizozileta au tulizozitoa kwa bei ya punguzo, tulizozitoa kwa bei ya promotion, kwa gharama ya chini ili kuwasaidia wengi. Unahitaji msaada wa ziada ili tukusaidie katika maradhi ulionayo. Nataka nikwambie tumepanga utaratibu wa kusikiliza wagonjwa, na wewe fursa hiyo unayo kuanzia kesho, na huduma hii itafanyika kuanzia saa 3 asubuhi hapa hapa, ambayo ina uwezo wa kufanya full body check up mwili wako wote kuanzia nywele ya kichwa utosini mpaka katika kucha ya mguu na ngozi ya nyayo katika mwili wako. Mashine hii itakufanyia sawa. Kwa hiyo utaelekezwa namna utakavyofika. Vipimo hivi vipo, lakini pia kuna wengine mashetani yao na uchawi wao umejificha. Mtu karoga kapiga password. Unahitaji uchunguzi wa kina. Nitakuja hapa na aina maalum za uchunguzi. Mafuta yale ya Zaitul Fedha uliyoyaona na rosemary juice hii unayoiona, tukikupaka katika paji lako la uso, basi kila tatizo lililojificha kwenye mwili wako tutaliona. Na mimi nitakueleza wewe unaumwa nini, dalili zako ni zipi, unasababishiwa tatizo gani kupata matatizo hayo, au unapata dalili zipi katika maradhi ulionayo. Kama sio mimi, ndugu yangu Bweta atasimamia jambo hilo. Rosemary water au mafuta ya Zaitul Fedha ukipakwa katika paji la uso au ukipakwa katika kitanga chako cha mkono, hata kama ulilogwa na wachawi miaka 10 iliyopita, tutagundua na tutakwambia dalili unazozipata kwa uchawi unaokusumbua au majini mabaya ulionayo katika mwili, na tutakutajia ikiwezekana hata sababu ya kupewa jini hilo au uchawi huo tutakutajia. Tutakwambia sababu ya msingi ya kupata tatizo ni nini. Kama ulimkataa mwanamume akakunyoosha, kama ulimkataa mwanamke akakuwasha, kama ulikuwa unakataa kuingia kwenye chama cha kichawi wakakupuliza, kama kuna mtu anataka kuingiza kwenye chama cha kichawi na mengine kadha wa kadha, tutakufundisha na kukuelekeza. Na hii itakuwa ni huduma ya private, wewe na daktari tu. Ndio maana tumekodisha nyumba kwa gharama ili kukusaidia wewe kueleza shida zako na namna ya kutatua. Na walillah alhamdu, tutakuja na dawa zinazoweza kutibu matatizo yote utakayoleta, na tutatoa gharama nafuu ambayo kila mtu atapata huduma na kutibiwa biidhinillah. Tutaleta dawa za matatizo ya magonjwa mbalimbali, uniform tutaelekeza kwa gharama za dawa nafuu ili kila mmoja afaidike na matatizo yanayomsibu. Tuseme inshallah. Lakini inawezekana wewe tatizo lako sio maradhi. Wewe shida inayokusumbua ni uchumi, au shida inayokusumbua ni ndoa, au wewe unafanya biashara lakini hupandi viwango. Mtaji wako wa biashara umeishia pale, milioni 15 ndo hiyo, milioni 20 ndo hiyo, milioni 2 ndio hiyo. Unatamani kubusti mtaji wako ili sasa uwe mfanya biashara mkubwa. Labda unamiliki magari, labda unamiliki migahawa, labda unamiliki hoteli, labda unamiliki lodge, labda unamiliki maduka, lakini biashara yako haipandi wewe. Biashara yako ina limiti.
Inawezekana moja ya sababu inayofanya biashara yako isipande, ima umefanyiwa hasadi na watu wa karibu wamekuhusudu, wewe umepata matatizo ya kufikwa na kijicho na kinakufanya usipate mafanikio, au umepigwa na nguvu za mashaitani, majini wamekulimiti, wanasimamisha mafanikio yako, au umepigwa na uchawi, uchawi umekuathiri, umebomoa mafanikio yako. Na inawezekana yote hayo matatu sio, huenda umesumbuliwa na tatizo la nyota. Unafanya biashara isiyolingana na nyota yako, unatafuta riski kunyume na nyota yako aliyokukadiria Mungu. Unachotakiwa kujua, kila aina ya nyota ina njia yake ya kutafutia riski. Haiwezekani upate kipato wewe nyota yako iko katika mfumo wa moto, alafu unafanya biashara zilizo katika mfumo wa maji. Utakuwa unajizimisha bahati wewe mwenyewe. Ukiwa kundi la nyota za moto, ziko biashara zinazofaa nyota za moto, ziko kazi zinazofaa kufanya watu wa nyota ya moto, ziko shughuli zinafaa kufanya watu wa nyota ya moto. Vivyo hivyo ukiwa na nyota ya maji, vivyo hivyo ukiwa na nyota ya hewa, vivyo hivyo ukiwa na nyota ya udongo. Kila nyota ina aina yake ya utafutaji inayokufaa. Usijitie ufundi. Wewe nyota yako ni maji, alafu unataka kufanya biashara za udongo, huwezi kufanikiwa. Maji na udongo vina utaratibu wake, maji na moto vina utaratibu wake, hewa na maji vina utaratibu wake. Unatakiwa ufanye kazi yako au njia ya kutafuta riski kwa utaratibu uliopangwa. Na sio tu utafutaji, hata kwa wanandoa. Wanandoa mkitofautiana katika nyota, mkawa na nyota zinazodhuriana, maisha yenu hayawezi kufanikiwa. Nataka nikwambie ukweli, maisha yenu hayawezi kufanikiwa. Ndiyo kuna baadhi ya watu ameolewa au ameoa mke, akaanza kuwa na maisha, alianza na maisha ya kawaida, baada ya kuoa mke akajikuta maisha yanabadilika. Mara kanunua gari, mara kafungua duka, mara kafanya biashara ya hoteli, mara kafanya biashara hii. Akaenda akiachana tu na yule mwanamume, kila kitu kinaferi katika maisha yake. Mwisho wa siku anaenda kwa waganga, waganga wanamdanganya kwamba wewe yule uliachana naye kakuroga. Sio kweli. Kuna wakati unakuwa hujarogwa, combination za nyota zimegoma. Na yuko mtu anaweza kuwa na maisha mazuri, ana mashimo Merelani, ana biashara ya maduka, ana mahoteli, Muislamu labda mfano tuchukulie Waislamu, una mke wako, maisha yanakwenda, kila biashara inakwenda vizuri, alafu from nowhere unajitia ufundi, unaamua kuoa mke mwingine. Kile kitendo tu cha kuoa mke mwingine automatically haumalizi mwaka, unajikuta tayari kila kitu kimeharibika. Kile kitendo cha kuoa mke mwingine tu, huwezi kumaliza mwaka, zile biashara zote zinaanza kuporomoka, ule uchumi wote unaanza kuharibika. Mwisho wa siku unatafuta mchawi, kumbe umeingiza kwenye familia yako mke asiyefanana na nyota yako. Wallahi, nyota zina nafasi katika ndoa, nyota zina nafasi katika maisha. Ikiwa wewe nyota yako ni moto, alafu ikatokea umeoana na mtu wa nyota ya maji, na kuapia huendelei hata ufanyeje, ngono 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 ngono, huendelei. Kwa sababu kila unachotafuta yeye anakuzima tu, kila anachotafuta wewe unazimwa tu. Maneno haya kuna watu wanaweza wasielewe, lakini wallahi katika majumba yenu mkifanya research, wako watu wameingia kwenye tatizo hilo. Unakuta mtoto kakua, wazazi wake wamempa mtaji, wamemwanzisha biashara, au mwenyewe kachakalika baada ya kutoka chuo, kahangaika, katafuta biashara, kaanza kutafuta pesa, kaweka pesa zake, mara ana benki, ameweka benki milioni 4, milioni 10, 20, 30, biashara zake za maduka zinaendelea. Alipothubutu kuoa tu ndio uchumi ulishuka mpaka hela vocha anatafuta. Hawapo watu wa hivyo? Hawapo watu wa hivyo?
Unajiuliza, huyu aliyekuwa na akili ya kuwa na biashara inayouza sasa hivi akili zimeenda wapi? Biashara haziendi, kwa sababu kaoa mke sio wa nyota yake. Watu wengi mnapokwenda kuoa, watu wengi mnapotafuta mahusiano, na wakati mwingine sio ndoa tu, hata mahusiano, wako wanamume na wako wanawake. Ukianzisha mahusiano na mwanamke fulani au ukianzisha mahusiano na mwanamume fulani, wewe ni misukosuko kwa kwenda mbele. Wako wanamume leo, wallahi ndugu zangu, wako wanawake leo, wallahi nakuapieni, akianzisha mahusiano na mwanamke fulani, kile kitendo cha kutembea naye tu anaanza kupata mabadiliko, misukosuko na shida zinamwandama mpaka anajiuliza ana nini, lakini sababu kaanzisha mahusiano na mtu ambaye hafanani naye nyota yake. Na wako watu wa hivyo, wako watu wa hivyo. Ulikuwa unamiliki uchumi mzuri, unakuwa na maisha magumu mpaka za kula zinakukimbia. Kumbe kilichoharibika hapa ni nyota. Nyota yako imeharibiwa. Umeoana na mtu mwenye nyota isiyofanana, au watu wameiharibu nyota yako kichawi, au watu wameiharibu nyota yako na mashetani wa kijini, au hasadi imeifunika nyota yako. Ndio maana tunawapa rosemary water ama rosemary syrup, ambayo naamini kwa kupitia juisi hii kuna mabadiliko mtapata, na wale wanaotaka kupata msaada zaidi wa yale matatizo yanayowasumbua, tutapatikana hapa hapa karibu kabisa na eneo.